Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umependeza by the way. Musa fanya juu mpaka chini. Ah, nani amekuvalisha?
Hilo nimevaa mwenyewe. Yeah.
Najua unavaa mwenyewe ment, yani nani ameziandaa kwa ajili ya wewe uvae?
Exactly. Yani alioniandaa nimeandaa mwenyewe leo. Yeah.
Na
Kawaida naendeleaga Juju Stylist, lakini leo nimeandaa mwenyewe, yeah.
lipstick amekupaka nani?
Hello.
No, umedance.
Wacha. Hii kwa nini tusizivungie hizi lipstick?
Ah, basi sawa, wanja.
Pia wanja tufungie.
Okay, what about makeup?
Wewe mwambie tufungie hii pia.
On point. Fifi, umekuwa by the way, umekuwa ukiniambia kwamba mimi nafanya mziki serious na unaendelea kuniprove kwamba unafanya mziki serious. Tuone bonge moja la hit. By the way, YG
G Nako ni mmoja ya machorus killer, so nilivyopata chance ya kufanya naye kazi nilijisikia vizuri sana. By the way, first song I did with G Nako ilikuwa miaka 2 nyuma. Nilifanya yeye pamoja na Nikki wa Pili, lakini haikutoka. So nikaja nikafanya naye tena ngoma kama sijakosea 2017. Tulifanya ngoma kwa Switcher, lakini pia haikutoka. So this time around tumefanya tena ngoma, nikasema ni wakati wa kutoka na kuiachia.
na G Boy ilikuwa amekukuta studio akapata vibe, ukamwambia pita kama unaweza kupita. Na G Nako ilikuwaje?
G Nako nilimpelekea apite kwenye nyimbo yangu ya trap, lakini kwa bahati mbaya tukashindwa kuifanya kwenye nyimbo ya trap. So akaniita studio, ilikuwa asubuhi, nikakuta beat na akawa ameanza kuingiza vibe ya TUONE, na mimi nikaanza kuingiza my verse. Tukapanga ngoma, at the end of the day tukaiachia ikatoka.
Hii production ya video na audio amefanya nani?
Audio amefanya Paul Maker, video amefanya Traveler Msafiri, yeah.
Kwa nini Msafiri? Kwa sababu before pia ilikuwa Msafiri na hii Msafiri, ingawa audio ilikuwa Wanene, this time ni Pomeka.
I believe sana kwenye chemistry and Msafiri ni mmoja ya madirector ambao mimi na chemistry nao, naweza kumwambia nataka kitu nini na nikakipata. So for now yeye ana chemistry naye nzuri, lakini pia Msafiri ni mmoja ya madirector wenye quality kubwa sana, na obviously nafanya mziki kwa ajili ya kufikisha mbali, so with his quality na feel kama niko comfortable. Yeah.
G G G ilikuwa ni G Boy, sasa hivi ni G Nako. I don't know what G inakuja.
By the way, first time ilianza Gifted Son.
Oh, yeah?
Yeah.
Yaani kama una vibe na watu wa ma G G hivi.
Afu my ex-boyfriend pia alikuwa anaitwa something, yeah.
G. Weza, who are you dating sasa hivi? Pengine naye ni G.
Ah, no, I'm not dating anyone.
Don't tell me.
Ay, kabisa niko single.
Musa.
Kwani uitwi Godfrey?
No.
Wewe unaitwa nani?
Musa.
Gaucho. I'm dating that nigga.
Yo, dude. Actually, anaitwa Musa yani. Mimi ndo naitwa Godfrey.
Okay.
Nice thing. Kina G inakujaga nini yani? What's the chemistry na kina G?
I don't know, I think it's just a blessing. Imetokea tu Maji wakawa na vibe na mimi na mimi nikawa na vibe na Maji. I don't know. Labda G is my lucky word. Sijui, yeah.
Musa, juu mpaka chini tena. Moja kati ya comments nyingi ulikuwa ukizipata Instagram ni the way unavaa, yani ulikuwa yani too much wanaume. Ni zile comments zinafanya una change sasa hivi una switch to Frida Amani, not Queen Fifi.
Kiukweli sijui too much wanaume ni upi. Mi navaa ninavyojisikia, ninavyo vibe. If I look good navaa hivyo hivyo. Sijali ananiona nani, anajali nani, I really don't care. Kwa zamani sikujali na right now I'm wearing kwa sababu najisikia kuvaa hivi, na wazungu wanasema sexiness sell, and obviously I wanna sell, so you see me the way I look, yeah.
Nandy leo ana introduce kwa mara ya kwanza kabisa album yake, whereby we ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hii generation ya Nandy ambako ana hit. Haujafikiria labda kutuandikia na kutuletea album?
Nimefikiria kiukweli, and by the way I'm working on my album ya hip hop kabisa. Nafanya kazi na maproducer wengi. Maproducer wangeweza kusema hili, nimekuwa nikienda studio natamani ngoma ya hip hop, nafanya vitu vya hip hop kwa sababu na album yangu mpya ambayo nitaitoa mwakani itakuwa ni ya hip hop kabisa. Hip hop yenyewe, the hardcore hip hop ambao unajiuliza ulikuwa hujui inaweza kuchana vile. And I'm like, bro, I'm great.
Sawa, nitajie playlist ya ngoma tatu ambayo wewe unaisikiliza sana ukiwa kwenye gari, ukiwa nyumbani, hata kabla haujafika hapa pia ulikuwa unazisikiliza. Ngoma tatu. Ya kwanza Bongo, of course.
Bongo au wapi? Bongo. Huyu anayepiga ananilipa. Bongo.
Okay. Hiyo kote obviously is my favorite. Naikubali sana nyimbo ya Maua. Ya kwangu TUONE naisikiliza sana.
Ah, hiyo tuitoe madam.
Naisikiliza sasa. Si ndio yenyewe nasikiliza jamani, mbona ananing'oa kwenye nyimbo yangu?
Haya.
Alright. Nasikiliza sana TUONE. And what else do I listen to? Nyota, Joh Makini na Damian Soul. Oh, it's my favorite. Kwa bongo, yeah. Naipenda sana.
Sawa, Frida Amani, kuna nilisema tutapiga story nyingi sana ila nisikuchoshe. Nitakutafuta next time.
Oh yeah.
Of course tutapiga story mob zaidi mpaka kuhusiana na sema hili nauliza Musa nisamehe tu. Tell me who is your favorite man, yani mwanaume ambaye it's easy for you to date. Sifa ngapi Musa? Ngapi?
Ataje tatu.
Tatu.
Awe very smart because I'm very smart kiakili.
Like
Yes, awe smart sana kiakili kwa sababu niko smart kiakili, kwa hiyo inabidi tuendane kwenye hiyo vibe. Awe mcha Mungu, ajue Mungu manake nini, cause mi ni mcha Mungu sana, something that people don't get.
okay.
Awe a real man.
What do you mean yani?
But yuko na mwanamke wake and I love to be treated like a woman.
Tumdress mdogo wangu hapa ana qualities ngapi?
Hana hata moja, naomba
Tosha mule mule bana.
Eh?
hata moja. Maisha ndivyo alivyo, hana hata moja ndugu yetu huyu hapa.
Baya Musa, Fifi kwenye kizamani zamani ndo ungekuwa unasikiza zile ngoma za ilikuwa ni mbwaje ile ya mwana akicheka na mwanya. Bana Frida, thank you for your time. Pengine labda ulikuwa unaandikiwa I love that mwanya, yani for real.
Kitu ambacho hujui ni kwamba wewe unafanya kurudia. Mimi nishamwambia sana. Uongo Fifi?
Halo, unanipigia? Sawa, naenda.
Asante sana kwa time yako mazee. Thank you for your time.
Aya, poa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.